Taifa lako.
Nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwapongeza wananchi wa wilaya ya Micheweni katika eneo hili la Kiuyu Maziwa Ng'ombe kwa kujitokeza kwa wingi katika shughuli yetu hii ya kuja kuzungumza nanyi kuhusiana na maendeleo ambayo tumeyapata katika miaka miwili ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi. Wenzetu Waturuki ambao tumesaini mkataba karibu wanahamia Pemba na vifaa vyao, wanaanza ujenzi wa barabara za ndani ambazo kama nilivyosema kwa Pemba zina urefu wa kilomita 134, ukiacha barabara kubwa ambazo tunaendelea nazo ya Chake Chake Wete yenye kilomita 22 nukta, na karibu tutaanza ujenzi wa barabara ya Chake Chake Mkoani yenye urefu wa zaidi ya kilomita 20. Kwa hiyo haya yote ni maendeleo ambayo yapo. Tuna barabara 6 ambazo tutazijenga ndani ya wilaya ya Micheweni, barabara za ndani, ukiacha barabara hii ambayo inajengwa kwa utaratibu wa ZIPA. Kwa tuna barabara 6 zenye urefu wa kilomita 47. Kwa bahati wilaya ya Micheweni ndio yenye barabara nyingi zaidi za ndani kwa urefu, yani kilomita nyingi zaidi kuliko wilaya zote 4 za Pemba. Wilaya hii ina kilomita 47. Wilaya ya wapi Wete ina kilomita 33. Wilaya ya Chake Chake ina kilomita 29.5 na wilaya ya Mkoani ina kilomita 24.7. Kwa ukitizama tuna kama kilomita 134.5. Kwa hivyo wilaya ya Micheweni imepata bahati kubwa sana, kwa sababu kilomita hizi 47 nukta tunajumuisha na kilomita 13 katika maeneo huru haya ambayo tutakuwa na kilomita 60 kwa wilaya Micheweni, na hatujawahi kupata katika wilaya nyingine. Kwa hiyo lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maendeleo ambayo tumepata. Lakini niseme kuna maeneo mengine ambayo wenzangu wameeleza. Wilaya Micheweni tutakuwa na uwekezaji mkubwa wa hoteli nyingine zitakuwa na nyota 5. Tukizungumza hoteli ya nyota 5 ni hoteli ya thamani kubwa, lakini pia ya mabilioni ya fedha. Itatoa fursa kwa vijana wetu kufanya kazi, itatoa fursa kwa wajasiriamali wetu wanaolima mboga mboga na mazao mengine kuweza kupeleka pale wakauza, lakini itatoa fursa ya kodi na mambo mengine. Bahati nzuri ndani ya wilaya ya Micheweni hoteli ya namna hizo zitakuwepo 9. Kwa ni mradi mkubwa wa mabilioni nyingi zinakwenda kufungua maendeleo ya wilaya ya Micheweni. Itatoa ajira kama nilivyosema, ni fursa kwetu sisi sasa kujiandaa kulima mboga mboga, matunda na kadhalika, pamoja na ufugaji wa kuku na kadhalika, ili kupeleka katika maeneo yake. Sasa hii ni fursa ambayo Mheshimiwa Rais ameitengeneza. Lakini jambo jingine nimeelezwa hapa, tunafahamu wananchi wa wilaya ya Micheweni ndio wanaoongoza kwa kulima kilimo cha mwani, na ndio maana katika maboti 365 ambayo tutayatoa kwa Pemba, maboti 277 yatakuja Micheweni. Tutabakisha boti 88 tu ambazo tutazipeleka katika wilaya nyingine. Lakini mambo mengine yamesemwa kwenye vikundi vya ushirika. Tuna vikundi 10 ambavyo tayari tumeshatoa fedha wenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 45 katika ile mikopo ya wajasiriamali. Lakini kwenye mikopo kwa jumla, kwa maana ya wajasiriamali, lakini na hawa wa maboti, wa uvuvi na mwani, ni hizo bilioni 1.045. Lakini kwenye suala la vikundi hivi 10 tu wameshapewa milioni 274 wilaya ya Micheweni peke yake. Kwa kweli ni fursa kubwa, na Mheshimiwa Rais ameonyesha upendo na imani sana kwa wananchi wa wilaya ya Micheweni.